Majeshi, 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 majeshi yako wapi? Majeshi yakipiga majeshi. Hebu keti. Ninakupenda. Mwambie jirani yako mhubiri wetu anakupenda. Mwambie jirani yako Sheikh Omari anakupenda. Amen. Kwa wale ambao wanifahamu, naitwa Sheikh Omar Juma Mohamed Mwinyi Mnyeshani Jiburani. Sawa? Tulikuwa wote asubuhi, sasa ni jioni. Nataka tujifunze tena vitu kadhaa. Aliyekuwepo asubuhi tulijifunza nini vile?
Kutikisa mishale.
Mbona mnanong'ona nong'ona?
Tulijifunza kuhusu gagoo.
Gago. Gago. Tulisema gago ni nini?
Uchawi wa kutikisa mishale.
Uchawi wa mishale au mkuki, fumo,
Fumo, fimbo,
fimbo au gongo.
gongo.
Amen. Sasa kwa ujumla somo letu linaitwa teknolojia ya uchawi. Teknolojia ya uchawi. Sawa? Teknolojia ya uchawi. Teknolojia ya uchawi. Kwamba wachawi uliohadisiwa zamani sio walioko leo. Walioko leo wana maarifa mengi, wana mbinu nyingi, wana vitu vingi wameongeza. Kwa hiyo teknolojia hii ya uchawi inabadilika kulingana na miaka inavyozidi kwenda na mazingira pia yanavyobadilika. Halo? Halo? Teknolojia ya uchawi. Tumejifunza kwamba kuna uchawi wa gago ambao unatumia fimbo, unatumia gongo, unatumia mshale, mkuki au fumo. Sawa? Lakini tulijifunza jana kuna uchawi wa maini. Maini. Halo? Maini. Mtu anakuangalia kwenye maini. Lakini sasa leo tutaendelea tena. Amen. Tutaendelea tena. Tutaendelea kipengele kipi? Tutaangalia uchawi, aina nyingine ya uchawi katika teknolojia za uchawi. Nataka tujifunze kitu kingine. Tusome lile andiko letu la Ezekieli 21:21. Andiko letu lile lilotuletea aina hizo mbili. 21:21 inasema hivi: maana mfalme wa Babeli alisimama penye njia panda, penye kichwa cha njia hizo mbili, ili atumie uganga. Aliitikisa mishale huku na huko. Hiyo ni nini hiyo? Kutikisa mishale huku na huku tulisema ni nini? Gago. Akaziuliza terafi. Hapa hatujapitia. Akayatazama maini. Kwa hiyo tumeangalia maini, tumejifunza kuhusu wanavyoangalia maini, na tumejifunza kuhusu kutikisa mishale. Sasa tunakwenda kipengele kingine hapa ambacho tukijizungumza terafi. Akaziuliza terafi. Akaziuliza terafi. Halo? Halo? Akaziuliza terafi.
Terafi ni nini? Terafi ni nini? Kwenye Biblia ya Kiswahili wameandika terafi, hawajatafsiri. Kwenye Kiingereza wameandika teraphim. Teraphim pia hawajatafsiri ni nini. Ukiwauliza watu wasomaji wa Biblia ya Kiingereza haraka haraka, teraphim ni nini? Watakwambia kinyago cha namna gani? Halo, cha namna gani? Lakini neno lenyewe halisi, neno terafi au terafim, kwa Kiswahili walitakiwa waandike monka, sio terafi. Terafi bado hawajatafsiri. Monka, monka, terafi kwa Kizungu ndio wanaita teraphim. Monka, M O N K A, monka, monka ndio Kiswahili fasaha. Sijui kwa Kikuyu wanasemaje, lakini Kiswahili fasaha ni monka. Kikwenu wanasemaje? Na kwenu ni monka vile vile? Au nabahatisha? Tutajua zaidi tukielezea. Vyote mlikuwa mnasema hivyo hivyo. Kila mnavyoeleza tutajua tu mbele, tutakwambia baada ya mniambii. Mnaniacha, mnajifanya mmejisahaulisha. Mnajisahaulisha. Monka ama teraphim. Teraphim ni nini? Ni kitu ambacho kwa asili hakina uhai, lakini kinapewa uhai kwa nguvu ya mapepo. Hiyo ndio monka. Yaani tunaona hili ni ua, si halina uhai. Hii ni artificial, ni plastiki, si ndio? Kwa hiyo haina uhai, hamna uhai hapa. Sasa hii isiyo na uhai inapewa uhai. Hebu niambie, hili ua la plastiki ukashangaa mara limeteremka kutoka hapo limekuja hapa, limesogea mpaka pale. Ni nini utakiwaza haraka haraka kichwani mwako? Nini utakiwaza haraka haraka? Yaani wazo lako litakupeleka wapi kwa haraka haraka? Utaona ni shetani, si ndio? Unasema kwa kweli huwa haliwezi kutembea, hata kama lingekuwa original. Sasa lenyewe original ambalo lina uhai, lina uwezo wa kupumua, kisayansi linaweza kupumua, haliwezi kuteremka na kutembea. Sasa hili la plastiki ndio limeweza? Hapana. Cha kwanza utachunguza, au kuna mota ndani inayoifanya imove. Kama haipo, tangalia, au kuna mahali wamepachika betri. Hamna. Moja kwa moja anasema huyu ni shetani, si kawaida. Sasa monka ama teraphim ni kinyago chenye uhai, kitu kisicho na uhai kwa asili, lakini kinapewa uhai wa kipepo kwa ajili ya kutimiza makusudi fulani. Hiyo ndio monka. Kitu kisicho na uhai kwa asili yake, lakini kinapewa uhai kwa nguvu ya mapepo ili kutimiza makusudi fulani. Hiyo ndio definition ya neno monka. Ukiulizwa monka ni nini, unasema kitu kisicho na uhai kwa asili yake, lakini kinapewa uhai na shetani kwa ajili ya kutimiza makusudi fulani. Huyo ndio monka. Sasa anasema akaziuliza terafi, nini kilifanyika kwa mfalme huyu wa Babeli? Yeye pale alikuwa na mishale, alikuwa na maini, alitikisa mishale, tulishaizungumza hiyo, akarusha ile mishale.
Halafu akatazama maini, halafu alikuwa na kinyago pembeni, akakiuliza, wewe bana, nifanye hiki na hiki na hiki au nisifanye? Na kama nifanye, nifanye kwa namna gani? Kwa hiyo anaongea kama anaongea na mtu, lakini baada ya yale mazungumzo kile kinyago kinabaki kuwa sio hai tena, kinapoteza uhai. Maanake kuna pepo linaingia ndani ya kile kinyago, alafu linazungumza kama mtu. Kinyago kinazungumza kama mtu. Halo, halo, kinyago kinazungumza kama mtu kwa sababu kuna pepo ndani. Kwa hiyo aliziuliza terafi, maanake alikuwa na terafi zaidi ya moja, alikuwa na monka zaidi ya moja. Anauliza huyu, anauliza huyu, anauliza huyu, anawauliza, wanampa majibu. Halo. Sasa hebu tuangalie tena andiko jingine. Andiko jingine tunalipata katika Zekaria 10 mstari wa 2. Zekaria 10 mstari wa 2. 10:2. Zekaria. Umefika pale? Zekaria 10 mstari wa 2 inasema, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili. Vinyago vimefanyaje? Vimenena. Vinyago vimefanyaje? Vimenena. Mungu anasema hivi, kwa maana vinyago vimenena maneno ya ubatili, nao waaguzi wale waganga wa kienyeji wameona uongo, nao wameleta habari za ndoto za uongo, wafariji bure. Kwa sababu hiyo waenda zao kama kondoo, wateswa kwa sababu hapana mchungaji. Mahali pasipo na mchungaji. Vinyago vimenena maneno ya ubatili, yaani kinyago kabisa, lakini kimezungumza maneno ya ovyo ovyo ya ubatili. Na waaguzi wale waganga wa kienyeji wameona uongo, wameleta habari za ndoto za uongo, wanaenda zao wakiwa wanateseka, wanapata tabu, wanaenda zao kama kondoo, wanateswa kwa sababu hapana mchungaji. Yaani panapokosekana mchungaji ndipo terafimu zinapofanya kazi. Panapokosekana mchungaji ndipo ndoto zinatafsiriwa na waganga wa kienyeji kwa uongo. Ndipo hizi monka zinaposema vinavyotaka. Monka zinaongea, vinyago vinaongea. Kwa hiyo monka ni kinyago au chochote kisicho na uhai. Sasa katika jamii zetu haya mambo yako sana, yapo sana ndani ya nyumba yako. Ndio maana huwa nawashauri watu, unaponunua kitu chochote dukani, kabla ya kuingia kwenye matumizi, kifanyie ukarabati kwanza. Vunja kila manuizo, piga kila roho zilizoko kwenye hicho kitu, alafu kiingize kwenye matumizi. Halo, halo. Kabla hujaingiza kwenye matumizi ya hicho, kwanza kifanyie marekebisho, kwa sababu kila mmoja ana manuizo yake katika biashara. Unaweza ukakuta umeweka monka ndani ikakusumbua. Halo, halo. Unaweza kuweka monka ndani ikakusumbua. Unaweza ukawa umenunua godoro ili ulalie, Kama kitanda, alafu usiku kinageuka monka. Unashangaa ukilala kwenye kitanda hicho upati usingizi, unaumia tu. Tandiko lako zuri, shuka zako safi, lakini usingizi ni wa shida. Ukienda ukalala sehemu nyingine, usingizi unakuja vizuri. Inawezekana godoro lako ni monka, linapata uhai usiku, alafu linakutesa. Inawezekana kiti, kuna wengine akishaka kwenye kiti, kuna kiti fulani nyumbani kwake, akikikalia tu anajisikia maumivu yote ya mchana kutwa, badala ya kurelax anateseka zaidi. Yaani uchovu wote ndio unakuja hapo, hapumziki. Lakini kwa sababu hajui ni monka, anateseka bila kujua hii ni monka. Halo, kiti hicho ndio kinachomtesa, anateseka, maumivu yote anasikia. Sasa yale maumivu ili apumzike aende kitandani, haoni furaha, ni shida tu. Kuna watu wengine hawalali nyumba zao, nyumba yake anaona shida, hapati usingizi, anaamua aende loji akalale huko. Aende loji, akilala kule anajisikia hapa sasa nimelala, na usingizi unakuja, anakoroma mpaka sauti ya nne, piga tu mkoromo, lakini akiwa nyumbani hamna. Halo, halo, monka. Kuna mwingine monka ni nguo yake, nguo fulani aliipenda mahali akaitungua, alipoivaa, akiivaa kweli anaonekana yuko smart, yuko vizuri, tena watu wanamsifia, umependeza, you look nice, you look smart. Yaani anaona hii ndio nguo yenyewe ya kutoka kwenda mahali, lakini inamtesa. Akiivaa hiyo ndio anasikia mwili unawasha kama vile ameweka upupu. Akiivaa hiyo ndio anajisikia shida. Akiivaa hiyo ndio anapoteza hela. Akiivaa hiyo ndio hapati bahati. Akienda kuomba kazi na nguo hiyo hakuna. Ni shida tu juu ya nguo hiyo. Shida kwenye nguo hiyo anapata shida. Halo, halo, anapata shida, lakini anaona imependeza. Nani atamwambia hii ni monka? Ndio nakwambia sasa, kabla ya kuingiza chochote kwenye matumizi, halo, kabla ya kuingiza chochote kwenye matumizi, shake well before use. Tikisa kabla hujatumia, tikisa vema, tikisa vizuri, alafu ndio ingize kwenye matumizi. Sawa sawa. Kuna wengine monka ni taa zilizo ndani, balbu ni monka. Niliwahi kushuhudia, nilienda kwenye nyumba moja inasumbuliwa sana na magonjwa, hasa hasa ya macho. Watoto hawaoni shule, kila hawaoni. Nilipofika nikaomba na ile familia. Sasa nimefanya maombi siku hiyo, wakanipigia simu asubuhi, tumelala vizuri sana leo. Kesho yake shida ikarudi pale pale. Nikaenda nikawaombea tena, tumelala vizuri sana leo. Maanake sasa niwe mtumwa kila siku nikawaombea hapo? Lazima tutafute sababu. Kaanza kuangalia vitu pale, eh? Tatizo nini? Nikasema hebu tufanye research ndogo. Huwa mnapata shida inapokuwaje? Wanasema ukikaa sebuleni muda mrefu ndio unapopata shida. Wana sehemu nje ya kupumzika, kuna mdule, si kama naeleweka nikisema mdule, Yaani kuna kabanda fulani hivi nje. Nahitaji huku.
Shed. Shed.
Corridor. Haiungani na nyumba, yaani nyumba iko kule, kenyewe kako kule, kanakaa ni mahali pa kupumzika tu.
Shed.
Ah, shed. Hapo sawa. Corridor hapo nitaka kushtuka. Shed. Sasa wakikaa pale wataongea yao yote, hata wakisema tuchukue chakula tule hapa, wakienda kulala wanalala vizuri, wanakuwa sawa. Ila wakikaa sitting room muda mrefu, kadri unavyokaa muda mrefu sitting room ndivyo unavyopata shida, macho yanawasha, mwili unauma. Kasema tuangalie hapa. Tafuta tafuta. Baadaye nikagundua kuna taa moja, balbu. Kabla hii balbu hii umenunua wapi? Sasa hii naanza kufikiria. Nasema unajua hii nyumba hii tulinunua 1980. Mwaka 1980. Nakumbuka 1981 ndio tuliweka umeme. Alafu ndio tukanunua hii balbu. Hatujawahi kubadilisha. 1981 balbu haijaungua, haijaleta tatizo. Labda 1981. Balbu hii nasema yeye, ulinunua wapi? Sasa nilinunua tu kwenye duka la ushirika. Ni maduka ya serikali. Ya, sawa. Sasa tuanzie hapo. Hebu shusha hiyo balbu. Kijana akapanda. Kutoa ni kwa shida. Iko tangu mwaka 81. Yaani imekamata. Iko miaka mingi. Chomoa chomoa chomoa. Akafanikiwa kuitoa. Nikaiwekea mikono. Nikaanza kuvunja roho zote ndani ya ile balbu. Balbu tu. Piga. Piga kweli kweli. Baada ya hapo nikamwambia irudishe. Akairudisha. Kawasha. Ikawaka kidogo hivi. Afu ikafifia tena kidogo, ikawaka zaidi, ikafifia. Ikalia pa. Haikupasuka, lakini imetoa mlio ikazima. Nikamwambia itoe. Katoka. Kuweka balbu nyingine kagoma, haikuwaka. Washa haiwaki. Washa haiwaki. Kasema labda holder nayo pia ina shida. Kemea ile holder, hakuna taa inayowaka. Kila ukiweka hii, sema labda ilikuwa mbovu hiyo, rudisha dukani. Fika kule dukani wakamtestia. Test hivi inawaka. Kuleta pale haiwaki. Peleka chumba kingine, kiweka inawaka. Kirudisha pale haiwaki. Basi asubuhi ikabidi watafute fundi, labda amepiga shoti. Fundi akaja, bana, tunahitaji balbu tukiweka hapa haiwaki. Akaweka, washa haiwaki. Akaanza kufuatilia sasa waya. Kaona hivi holder, mna uhakika ndio hii mlikuwa mnapachika au? Sema ndio yenyewe hiyo. Mbona waya unaoleta umeme hapa ulishaoza muda mrefu, haupo yani. Akatoa hivi matakataka, unaona hivi. Hamna waya humu ulishaoza. Maana yake kumbe unawasha yenyewe inajiamulia, inaangalia yenyewe inakuangalia, anawasha ngoja ni wake. Wala haihusiani na huo umeme. Hakuna connection yoyote. Yenyewe ndio inaamua iwake au izime. Kwa hiyo yenyewe inakuangalia, unaenda kuwasha, unaenda ukifanya tap na yenyewe inakudanganya inawaka. Ukienda ukizima inakuona unavyoenda kuzima. Ukizima na yenyewe inakudanganya inazima. Unasema nimewasha nimezima. Kumbe imejiwasha yenyewe na imejizima yenyewe. Monka hiyo. Tangu 81 babu haijaleta shida. Kumbe Anasema jamani, takataka ni hizi, yaani yeye ni matakataka. Waya ulishakufa, ulishaoza, haupo waya. Jamani, waya upo, wasema au umeungua, sema ungeungua ingeonyesha imeungua. Huu umeoza kabisa, haupo. Ikabidi aconnect waya mwingine, ukanunuliwa waya dukani, wakaconnect vizuri, kuwasha balbu ikawaka. Balbu nyingine sio ile. Ile ilishakufa tangu miaka hiyo. Yaani ile balbu walioiweka mwaka 1981 ilishakufa, lakini kulikuwa na pepo ndani linaamua liwake na linaamua lizime lenyewe pepo. Leo hii kuna tatizo la monka katika nyumba zetu sana. Watu wanasumbuka, wanateseka monka. Wananunua vitu ambavyo vinawatesa wenyewe. Ni kizuri kwa macho, kinapendeza, lakini kinakutesa. Kuna watu wameugua masikio baada ya kununua aina fulani ya simu. Wanasema hizi simu zinakuwa na mionzi sana, yaani ukiweka hivi hamna. Kuna wengine wanatumia kama hiyo na hawana shida. Ni monka tu, terafim linaamua kufanya litakavyo. Halo, halo. Ungelitikisa kwanza kwa maombi, ungepiga roho iliyomo mle, alafu ungebaki kuwa salama. Leo kuna ombwe kubwa la mabinti ambao hawataki kuolewa kabisa. Ukimuuliza binti una umri gani? Anamwambia na miaka 25. 25 eh. Hutaki kuolewa? Anasema yaani sitaki kabisa kuolewa. Kwa nini? Wanaume ni wasumbufu sana, ni waongo mno. Sitaki kuolewa. Anayesema hataki kuolewa, wanaume ni wasumbufu, ana miaka 23. Unajiuliza miaka 23 kweli? Hii safari anaijua huko anakoenda ni mbali kiasi gani? Kwa makadirio tu mazuri ni kwamba umri uliobaki ni mkubwa kuliko aliyomaliza. Lakini anamwambia sitaki kuolewa, wanaume ni wasumbufu. Ukija kumchunguza kitandani kwake kuna midoli zaidi ya 500. Usiku ndio waume zake. Akilala anakumbatia pee, akigeuka anatafuta, anakumbatia na huyu. Mamidoli yale usiku yanageuka monka, inakuwa mtu kabisa. Mume wake anatimiza haja zake za mwili, anamaliza. Akiamka asubuhi anaona wanaume wote takataka. Unaona, hahitaji mwanaume. Na hutamkuta yuko na kijana mahali, hutamkuta ana tamaa yoyote, hakuna. Yeye haja zake anazikizi kwenye monka. Midoli ile inageuka monka, anayo. Mwingine na mito pillows ameweka hapa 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 hapa, usiku ni monka, kitanda chote kimezunguka. Unaona, ndio maana hataki kuolewa, kumbe mume anaye. Ndio maana anasema ukiununua kwanza, piga kwanza majeshi, piga vya kueleweka, alafu ukiweka hapo utaona. Halo, halo. Inawezekana uliutamani kuununua kwa sababu ulikuwa unakuvutia, kwa sababu ni monka, una roho ndani. Inawezekana ukinunua ukapiga majeshi, unaanza unaona kuwa kawaida sasa, kwa sababu kuna kitu kilikuvuta, kilikuwa ndani ya ile, hakipo, kimeondoka, limebaki limdoli kama limdoli lenyewe. Kiliacha hivyo hivyo, usiku linapata uhai, linasimama kabisa, linaongea na kuongea, linakuwa mtu kabisa, na unalala nalo kama umelala na mtu. Kukipambazuka lenyewe linarudi kuwa mdoli, wewe nao unaamka baadaye. Halo.
Monka. Monka ni shida kweli kweli. Monka. Monka ni tatizo. Tiba yake, unachonunua chochote, piga majeshi ya kueleweka, piga vya kueleweka, usipige kupapasa papasa, piga kabisa kueleweka, piga kweli kweli. Halo. Hata kama unamwamini vipi aliyekuuzia, maanake aliyekuuzia na yeye kuna mahali alinunua pengine. Wewe piga tu, kwani nakugharimu shilingi ngapi kupiga majeshi? Si ni free? Free of charge. Basi piga vya kueleweka, ikiwezekana jasho likutoke, alafu weka ndani. Shake well before use. Shake kabla ya matumizi. Sije kama yule aliyomtikisa mtoto, amemnywesha dawa alafu akaona shake well before use. Ah, sijashake, akamchukua mtoto. Tayari. Aushaharibu. Ulitakiwa usheki yenyewe, sio usheki mtoto. Kamtikisa mtoto. Kwa nini unamtikisa mtoto? Mbona unamtikisa mtoto anaumwa huyo? Anasema wameandika shake well before use. Sasa nilisahau kushake. Kwa hiyo nimeamua nimnyweshe, nilipoona nikaamua nimshake yeye. Kwa hiyo usiweke, usiingize kwenye matumizi alafu uje upige baadaye, utakuwa umechelewa. Piga wakati pale pale hujaanza kutumia. Anza hapo. Lakini kama ndio ulikuwa hujui, ukirudi nyumbani ombea kitu kimoja kimoja. Ombea sufuria, ombea nini bakuli, kesho ombea kitanda, kesho kutwa ombea kiti. Siku nyingine ombea mlango, siku nyingine ombea kila kitu. Kila unapokumbuka unaombea, kwa sababu tayari unavyo, si ndio? Ondoa roho zote, alafu nyumba yako ibaki kuwa safi. Kwa sababu maombi yetu inawezekana yanalinda mapepo yaliyoko ndani. Pepo unalo kama mdoli, umelishikilia, unaanza kuomba, Baba, katika jina la Yesu ninapiga wachawi wote wa mtaa huu, ninazungusha kwa damu ya Yesu wigo mkubwa, naweka fence ya damu ya Yesu ikalinde vyote vilivyopo humu. Manake akalindwe na huyu. Na hili ni monka lilivyo, siliko ndani, si unalinda vyote vilivyomo ndani ya nyumba. Naweka fence, nalinda vyote vilivyomo humu ndani, manake ni pamoja na monka. Ni bora ubadilishe useme katika jina la Yesu, humu ndani sufuria ikawe sufuria, TV ikawe TV, bango ikawe bango, kila kimoja kikarudi kwenye asili yake. Nasafisha monka wote nje. Halo. Halo. Kuna wengine wanaanza kuogopa, anaanza kufikiria, na yale maharagwe yale yaliyoiva yale tayari yatakuwa monka yale. Sasa nikifika niyapige au niache? Kwa sababu sije niyanunua wapi yale? Usiogope. Wewe piga tu. Kwa sababu wakati mwingine tunaomba maombi ya ujasiri. Halo. Wakati mwingine huwa tunaomba maombi ya ujasiri. Unajua maombi na yenyewe ni sanaa. Yaani maombi yanahitaji hekima ya hali ya juu. Unaweza ukawa unajishambulia mwenyewe kwa maombi yako. Kuna mtu mmoja aliniambia, mtumishi wa Mungu, njoo uombee biashara yangu bwana. Biashara yangu haiendi. Nikamwambia huwa unamtolea Mungu fungu la 10. Anasema kwa uaminifu kabisa.
Je, huwa unaiombea biashara yako? Akasema huwa naiombea. Nikamwambia huwa unaiombeaje? Nataka kujua huwa unaiombeaje. Akasema huwa naweka ulinzi wa damu ya Yesu ili mapepo yasisogelee hapa. Nikasema ndio unapokosea. Unakosea hapo. Ukisema mapepo yasije, wateja wako ndio wenye mapepo, hayatawaleta. Si umesema wasije. Wanasema wakija wasema pale tusiende. Lakini ndio wateja wako sasa. Yaani mteja wako, yule customer wako ana pepo ndani. Na wewe umesema mapepo yasije kwenye biashara yangu. Kwa hiyo sasa ile pepo na maana na sita huko hatutakiwi kwenda. Maombi yako yamefanikiwa, ila biashara yako imedorora. Unaona sasa? Sasa utaombaje? Utasema mapepo yaje? Haiwezekani. Tutaombaje sasa? Ukisema yasije, yako ndani ya watu. Wateja wako hao ndio wanayo. Na ukisema yaje, maana yake umeruhusu mapepo yaje. Yatakuja kukuvamia ufe. Sasa unaombaje? Maana yake lazima utumie hekima. Ukisema yaje, yanaweza yakaja bila watu. Yakaja yenyewe yakakusumbua. Bila kumleta mtu, linakuja. Tumeambiwa twende. Pepo linakuja lenyewe tu. Hamna mtu. Litakusumbua. Lakini ukisema yasije, yale yaliyoko ndani ya watu yatawakataza wasiende. Kuna moto pale, usiende kununua. Maanake utahitaji wateja walio na Yesu wa kutosha tu, wasio na mapepo kabisa. Sasa utawapata wangapi? Si utapata wachache. Wengi wana mapepo, wengi walisharogwa, wengi wana mashetani. Sasa hebu turuhusu maswali. Nasema hizo za biashara tuache kwanza. Nijibu, kwani kuna swali hapo? Tuna swali hapo? Hamna swali hapo. Hapo hamna swali, naomba msiulize swali hilo sababu limeshaisha. Fanya vile unavyofanyaga.
Tumechanganyikiwa bwana. Umetuchanganya kiasi. Umetuchanganya sasa.
Halo, usiulize swali la namna hiyo sababu hilo limeisha. Ni hivi, ni afadhali uwaombee wateja wao mapepo yasiwakataze kuja. Usiwaambie mapepo waje, unakataza mapepo yanayowakataza wasije. Unasema katika jina la Yesu, yale mapepo yanayowazuia watu kuja ninayatiisha. Kama kuna mapepo yanawageuza watu njia kuenda kwenye biashara nyingine, yakawakatishe kona waje hapo. Halo. Yasije yakawakataza kwa sababu kuna moto, waje na waungue hivyo hivyo, pamoja na kuungua na kesho waje tena. Ukikataza tu bila kuweka maarifa, unaweza ukawa umeharibu biashara. Naambia unaombaje? Anasema naomba kabisa mapepo yasisogee hapa. Naambia oh, unakosea. Wateja wako wana mapepo hao. Wateja wenyewe wana mapepo. Sasa yatawaambia tusiende kule kwa sababu tumekatazwa tusiende. Wewe zuia, yatiishe yanayowazuia. Mapepo yanayowazuia wasije, ninayatiisha kwa jina la Yesu. Marufuku kuzuia mteja wangu. Kama mnawapeleka wengine, wakatishe kona mara moja, waje hapa. Halo, hebu lete swali, lete swali. Muda unakimbia sana, lete swali. Tumejifunza somo la tumejifunza nini hapo?
Inaitwa nini hiyo? Monka.
Uliza tena.
Kwa kizungu inaitwaje? Teraphim. Teraphim. Sawa. Lete swali. Nafikiri unakuja kuulizia hapa. Sasa vipi? Mbona anakuja kuulizia hapa hapa? Swali hamna eh? Bana hamna swali, rudi. Swali hamna. Sasa mbona hujainua mkono? Mimi sikuoni. Naona kama unajikuna hivi.
Yes, swali langu lilikuwa ni hivi kwa mtu
Liwe sasa, liwe sasa.
swali langu liko hivi. Mwenye kunyuizia hiyo, mwenye kufanya hiyo vitu kwa monga, maana kwa mfano amenyuizia vitu vingi, kwa mfano kama ndoli, hizo madoli amezinyuizia, alafu zimependa sokoni. Kwa hivyo kwake yana manufaa gani? Kwake yule mwenye kufanya hivyo yana manufaa gani kwake sasa?
Manufaa yapo.
Ndio.
Arusha maiki kwanza, sababu unaweza kuuliza maswali matano hapo. Iko hivi, ametengeneza midoli, ameiweka. Kuna mwingine hana interest na midoli. Ukifika roho lililoko ndani ya mdoli litakuvutia ununue. Sasa hapo hajafanya biashara. Unakuta kama wewe unatembea tu hivi, unanunua mdoli. Watu wanakuuliza, sasa wewe wa nini? Mdoli wa nini? Unasema, napenda tu. Napenda tu. Kwa hiyo yale maroho yatawashawishi watu kununua. Watu wanafanya hivyo kwa ajili, yani bidhaa zao wanaziwekea mapepo ili watu washawishike kununua. Unakuta mtu anakwenda dukani anauliza, hii shilingi ngapi? Anaambiwa hii inauzwa 500 na hii 700. Tofauti yake ni nini? Anaambiwa ni viwanda tu, ni kampuni tu tofauti. Nipe hii ya 700. Unajiuliza kilichomfanya anunue ya 700, bora muuzaji angesema hii ni bora kuliko hii. Hapo unakuwa na nani na sababu ya kwa nini umenunua ya bei kubwa. Lakini hamna hata sababu. Hii shilingi ngapi? 700. Hii shilingi ngapi? 500. Ukiangalia zinafanana, tofauti ni viwanda. Unaona kwa nini 700, kwa nini 500? Nakwambia ni makampuni tu tofauti. Ni kampuni mbili tofauti. Huyu ameamua kununuza 700, huyu 500. Sasa nipe hii ya 700. Unajiuliza why? Kwa nini? Kwa nini aliamua kununua 700 wakati ubora ni ule ule? Hata muuzaji anasema ubora ni ule ule. Hakuna tofauti ya ubora. Bora ni afadhali ingekuwa ubora tofauti. Mtu anakuambia hii ya 700 ni bora kuliko hii ya 500. Hapo unasema nimenunua kwa sababu ya ubora wake. Lakini kinachowapelekea watu ni manuizo yaliyonuiziwa mle. Ni manuizo yaliyonuiziwa mle. Aliyenuiza amenuiza na anauza 1000, mwingine anauza 500 kwa ubora ule ule. Watu wanagombania zile za 1000, wanaacha za 500, hali ya kuwa ubora ni mmoja. Kwa hiyo hiyo ndio faida. Swali jingine.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Swali langu ni hivi. Kuna katuni zingine ambazo tunaona ambazo ziko na hizo vinyago. Alafu unapata ya kwamba watoto wanapenda, kama kuna moja inaitwa Kilikuu. Alafu unapata watoto wanapenda sana kuziangalia, kununua zile kanda wanaziwatch. Sasa zinaweza kudhuru watoto kwa njia yoyote wanapozitazama zile vinyago.
Ndio maana nimesema cha kwanza, check well before use. Hiyo ndio usalama wako. Huwezi kujua hii ni salama au si salama. Unaweza ukaacha, unaweza ukakataa Kirikuu, ukasema ina mapepo, ukaamua kununua CD ya maisha ya Yesu, ukakuta aliyezitengeneza ndio ameweka mapepo. Sasa ile unayosema ni salama, kumbe sio salama. Yule aliyefanya dubbing ya ile nani ya zile CD, unaona kweli hii ni maisha.
Ya Yesu. Yesu akaenda akamwambia, mtu akikupiga shavu hili mgeuzie na jingine, akulazimishe. Unaona hii ni salama hii. Kumbe aliyedurufu zile CD ameweka mapepo ili wateja wawe wengi. Kwa hiyo sio aina ya picha inayoleta mapepo, ni aina ya manuizo kwa mfanyabiashara aliyekuuzia. Lete swali.
Majeshi, majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Mimi swali langu liko hivi. Huenda sasa tuseme ni mtu amekuja, umemwombea, anaenda baada ya siku mbili siku tatu anarudi tena, baada yako pale pale. Sasa huyu mtu ni moka inafanya kazi kwa nyumba yake ama shida yake ni nini?
Kuna mambo mengi, inawezekana ni monka pia inawezekana, lakini pia inawezekana ni kitu kingine. Pia inawezekana ni kitu kingine. Kuna jambo jingine, kuna wengine wana mikataba. Kuna watu wana mikataba ya moto katika maisha yao. Anateseka na mapepo yeye tu. Hello? Kuna watu ukiombea anadondoka mapepo yeye. Mnapata naye tabu masaa mawili, matatu, manne, matano, au mnakesha naye, anafunguliwa. Ukimwacha akatoka tu akaenda hapo, akirudi ukiwekea mkono kama vile hujawahi kumuombea. Sasa hao ni mikataba ya moto. Kuna kitu kinaitwa carbon nal. Sasa huko sitaki kuelezea huko leo sababu sio somo langu. Twende swali jingine. Mbona unaguswa hapo hapo? Kuna maswali mengine huku. Hama upande mwingine.
Majeshi, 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 majeshi.
Majeshi ya Bwana. Majeshi ya
Nauliza hivi, kwa nini vinyago vinapenda kunena maneno ya ukatili utupu?
Sijakuelewa.
Nauliza juu umetuambia kwa ukoo tunapenda kuwa na vinyago. Sasa mbona vinapenda kunena maneno ya uongo?
Kama kipi ulichokiona kinanena uongo? Kwa mfano, hebu tupe mfano wa kinyago fulani ulikisikia kinanena uongo.
Juu mtu anaweza kuwa kaa ametengeneza boma lake, maybe sasa ikifika usiku hii kinahitaji, kinataka damu kunywa, kinasema tunataka utupe huyo mtoto wako mkubwa ama ule mdogo. Sasa mambo kama hayo.
Sasa hapo hajasema uongo, anamtaka kweli huyu. Hapo kadanganya. Hapo amesema kweli, anataka huyo mtoto na ukitoa kweli anamhitaji. Haya ni mapepo. Asante. Ukimtoa anamhitaji kweli. Hebu hamia upande wa pili. Hao maswali wanapeana hao. Swali jingine.
Ukinunua kitu alafu ipotee, alafu ni kitu ya dhamana sana, alafu umeinunua na kwa harakati harakati za maombi ipotee. Sasa hiyo kitu na unahitaji na imepotea, utairudisha aje?
Kanunue nyingine. Kama maombi ndiyo yamepoteza, inawezekana ulinunua pepo. Sasa unataka pepo lirudi tena, wewe kanunue nyingine. Tunasema nimepoteza fedha lakini nimepona na mapepo. Kwa hiyo Mungu ni mwema, amefanya jambo hapo. Mungu ameingilia kati, amekusaidia. Kwa hiyo kanunue nyingine. Kama muujiza, omba muujiza wa kupata fedha nyingine. Bwana akupe fedha nyingine, kwa sababu hicho kimepotea, kwa sababu Mungu aliona. Lakini nikwambie kitu, mpaka umeona kimepotea, kuna mahali uliacha kutii. Mara nyingi kama una Yesu, kitu cha namna hiyo kabla hujakinunua, moyo wako utakataa, Roho wa Bwana atakataa usinunue hiki. Lakini ukikinunua kwa ubishi, kitakusumbua. Ukipiga majeshi kinapotea, unakuwa umepoteza hela yako. Kumbe ungesikiliza tangu mwanzo. Kwa hiyo hii ni changamoto nyingine, ni challenge mpya kwamba ukifika mahali popote unataka kununua Chochote, sikiliza ndani. Kuna vingine sio vya kununua, vingine ni vya kununua na kuvitakasa, vingine sio vya kununua kabisa. Halo, vingine nunua ukatakase, vingine havihitajiki kununuliwa kabisa. Sikiliza ndani kama kuna kubali ununue hicho kitu. Halo, Swali jingine,
Majeshi majeshi.
majeshi ya Bwana.
Sasa mimi nauliza swali langu hivi, sababu tumezungumzia kuhusu monka na tunapata kwamba katika maisha yetu ya kawaida vile kuna mtu sasa vile tuko hapa hivi, lakini kuna mtu anataka uonekane mzuri sana kuliko mtu mwingine, yaani uwe na upendeleo sana kuliko mtu mwingine kwa kutumia ile monka. Sasa utafanyaje ndio ile monka itoke, yaani kitu cha halali kifanyike pale?
Yaani monka itoke.
Ndio.
Au unajua kila mmoja ana maombi yake. Kila mmoja ana maombi yake. Mwingine anataka itoke. Maana yake kama ni pepo moja kwa moja pase umepata hasara. Kwa mfano kama huyu ambaye tulikemea ile balbu ya mwaka 1981, si alipata hasara? Lakini familia wote wakapona macho. Ndio faida aliyoipata. Tuliamua kukemea pepo na ndio lililokuwa linawaka. Lakini pia inawezekana balbu nyingine yenyewe inawaka, lakini kuna pepo ndani. Ile niliyoelezea mimi, balbu ilishakufa, pepo ndio lilikuwa linawaka. Maona tofauti hapo? Sijui kama kuna mtu ananielewa. Niliyoitolea mfano, balbu ilikuwa imekufa, ila pepo liko ndani linawaka kama balbu. Kuna balbu nyingine yenyewe inawaka, ila kuna pepo ndani. Ni vitu viwili tofauti. Kama pepo lenyewe ndio linawaka, ukikemea umepata hasara ya balbu, utanunua nyingine. Kama balbu yenyewe inawaka ni nzima, ila pepo liko ndani, ukikemea pepo litatoka, balbu yako itabaki kuwa nzima. Halo? Ukinunua mdoli, kama mdoli wenyewe wote ni pepo, ukikemea utapotea. Ila kama ni mdoli wa kweli, ila ndani kuna pepo, pepo litaondoka, mdoli utabaki. Halo? Halo? Tuna mamlaka. Tuna mamlaka. Na ndio maana mimi huwa naomba maombi ya ajabu sana. Kienda sehemu nimeagiza nyama choma, weka hapa nyama. Alafu nasema kwa jina la Yesu uwe nyama kweli. Halo. Halo. Uwe nyama kweli kwa jina la Yesu. Sababu inawezekana alichokileta sio nyama. Umeagiza roast maini, mwenzio kakuletea kinyesi cha punda. Lakini ukisikiliza harufu kama ile ile, ukitafuna kama ile ile. Sasa ukisema kwa jina la Yesu rudi kwenye asili yako, utaona kinyesi cha punda. Na umeshalipa hela, sasa umepata hasara. Ni bora tu iwe nyama kweli ule. Ili usipate hasara, mwambie uwe nyama kweli, ni kule. Ukisema rudi kwenye asili yako, umepata hasara na ushalipa. Utaenda kumwambia aliyekuhudumia umeniletea kinyesi cha punda. Hao wewe, si nilikuletea nani roast ya mahindi na uliiona na ukakubali kulipa, ndio. Sasa leo unasema hizi takataka umewekaje kwenye sahani yangu bwana? Mbona unakuwa sio mstaarabu? Unawekaje hivi vitu vile hivi?
Anauliza wateja wengine, hapa mimi nauza kinyesi cha punda hapa? Hapana. Nauza nini? Roast ya mahindi. Sasa huyu jamaa ametoka wapi? Huyu jamaa ni kichawi. Hey. Halo. Kwa hiyo tusisahau hizo namna mbili. Kemea kitu chenye mapepo, kitu ambacho chenyewe ni pepo moja kwa moja. Roho atakukataza usinunue kutoka dukani, atakukataza usinunue. Lakini kama ni kitu chenyewe kizuri, ila kina roho ndani, Mungu anaweza kukuruhusu ukinunue, lakini nenda kakitakase kiwe salama. Kuna swali limebaki?
Ndio,
Eh?
ipo swali hapa.
Lipo eh?
Tumezungumzia tukasema monka ni kile kitu ambacho hakina uhai lakini kinafanywa kufanywa kuwa na uhai kwa njia ya kiupepo ama kwa njia ya kiuchawi.
Eh.
Je, huwa sisi huwa tunafanya kazi kama kwa Wahindi na huwa tukiwa mahali pale watu huwa tunasema fedha hizi za Wahindi huwa wanafanyaga ukarabati wao.
Mm. Mm.
Sasa ilikuwa nauliza, je, katika huwa wananyuizianga fedha zao? Juu unapata labda mtu amefanya kazi hata miaka 20 na ama miaka 50 na bado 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 bado. Kwa hivyo kwenye fedha, je, zinaweza nyuiziwa ndio ukizipokea zinatawanya tawanyika ama namna gani?
Kwanza hamna pesa ambayo haijanuiziwa.
Ndio.
Wewe huna hela ambayo haijanuiziwa, hata kama sio ya muhindi, hata hiyo ya serikali tayari na manuizo yake, hata kama sio ya muhindi, iwe ya serikali kabisa, itoke kule benki kuu jiji na ving'ora wanaisindikiza, upewe taa bado ya moto moto, bado ina shida, bado ikiwa vile vile ya moto ina shida, ina tatizo. Taeleza siku nyingine. Hebu swali jingine, sije nikachanganya mada.
Yesu majeshi majeshi.
Majeshi ya Bwana.
Inaonekana upande wa kichawi wanafanya mamonka zinakuwa hai ama kitu chochote kinakuwa hai. Upande wa Yesu Kristo sasa, na sisi pia kwa uweza wa Roho Mtakatifu, kuna vile tunaweza fanya pia kitu kama hata simu pia ikuwe na uhai, ifanye ndio tudabotaji wale pia.
Inawezekana. Kwa hiyo kina Paulo alikuwa anaombea nguo alafu wanaenda watu wanavaa na wanapona. Nguo inakuwa na upako ule ule ambao yeye muombaji aliombea. Unaweza ukaombea simu hii, ukaiombea ukampa mtu, akienda mahali akampa mtu anapona. Hiyo inawezekana au haiwezekani? Inawezekana kabisa. Wewe uko hapa unatuma moto mahali na mtu kule analia, piga kelele, naugua, naumia. Wewe kwako unaomba katika jina la Yesu nakwenda kuvunja nafyeka. Kesho unaitwa kwa chifu, unapigia watu kelele na maombi yako. Unajiuliza, niliwapigiaje kelele? Unasema basi chifu, mimi nitapunguza. Katika jina la Yesu nakwenda kupiga, ponda, pasua, fyeka. Huku umeweka sauti ya redio juu. Fyeka. Kesho unaitwa polisi. Kwa nini unapigia watu kelele? Anasema kelele mimi au redio? Itakuwa redio sasa, sio ya redio. Unaambia eti ni redio. Anasema mimi redio sikuisikia. Yeye ndio anaomba kwa nguvu, akapiga kelele hatulali saa 8 usiku. Unajiuliza ni nini? Maana yake wewe unasema katika jina, yeye anasikia kelele kubwa na anahama mji, anamaliza mitaa, anaondoka. Anaona huyu mtu sasa siwezi kukaa naye. Lakini wewe unaona ni kelele ndogo. Huo nao ni muujiza. Mshukuru Yesu. Anasema Yesu, kumbe mimi ka sauti kadogo hivi nasikika. Kwa namna hii ninavyosikika mpaka taifa likanisikie, mpaka rais anisikie, mpaka wabunge wanisikie, magavana, maseneta wanisikie, wote wanisikie. Nikisema rais usifanye hivi, fanye hivi kwa jina la Yesu, akasikie kule kelele, Nikiwa nyumbani kwangu akaisikia sauti yangu nimesema stop. Nikisema go, akasikia nimesema go. Kwanza mshukuru Mungu kwamba sauti yako inasikika. Manake hayo ndiyo ya kwetu sisi. Amen. Amen. Ndiyo ya kwetu sisi hayo. Unajua kuna miujiza mingi ambayo kwa maombi yetu miujiza hiyo inatokea, isipokuwa tu akili zetu hazitaki kukubali hii ni miujiza. Akili zetu hazitaki kukubali hii ni miujiza. Sisi tumezoea sana, lakini kuna miujiza mikubwa inatokea. Kuna mambo ambayo dunia inashangaa. Halo. Halo. Kuna miujiza mingi inatokea, lakini dunia haitaki kuelewa, wala wewe mwenyewe hutaki kukubali huu ni muujiza. Kusema pepo toka kwa jina la Yesu kwa maneno, lenyewe pepo halijui, wewe hujui kama limo, lakini ukasema toka, likaanza kupiga kelele, huo wenyewe ni muujiza. Unajiuliza, hili pepo si lingetulia kimya kimya tu hivi, au likachomoka kimya kimya likakaa pembeni likamsubiria mtu wake? Kwa nini limepiga kelele? Kuna kitu kimemminya, kuna kitu kimemuunguza, ikamfanya asikae kimya. Kumbuka mapepo ni mavumilivu kuliko mwanadamu. Maana yake kipigo alichokipata ni kikubwa kuliko cha mwanadamu, mpaka amepiga kelele. Watu wengi huwa wanasema, bwana, unajua yaani pepo lake gumu sana. Ilikuwaje? Unaambia ilikuwaje? Yaani nakemea kwa jina la Yesu. Anasema sitoki, sitoki. Naambia hilo pepo rahisi sana. Kama hatoki, kwa nini amepiga kelele? Si angekaa kimya? Mimi si angekaa kimya. Nakemea, naweka mkono, nikiona hamna kitu nasogea, naenda kwa mwingine. Si ningekaa kimya? Kitendo cha pepo kupiga kelele maana yake safari ya kutoka imewadia. Yaani hakuna pepo linalokataa kutoka lililopiga kelele. Pepo lolote lililotoa sauti maana yake linatoka. Usikubali iwe ni uongo tu, eti sitoki, sitoki. Sasa kama utoki, kwa nini umepiga kelele? Si ungenyamaza? Kwa nini nilikutuma upige kelele? Yaani ni sawa na unamfuata mtu hivi, alafu unasema sikuogopi, sikuogopi, siko. Huyo ni mwoga. Ambaye haogopi anatulia tu, anakuangalia. Si haogopi, anakuangalia. Lakini unatokea hivi, umepita kwenye uchochoro usiku, alafu mtu anasema sikuogopi, sikuogopi. Huyo ni anakuogopa. Kama hakuogopi angetulia, angekuacha upite. Pepo linalopiga kelele maana yake umeshalishinda. Yaani ukiona umekemea pepo linaanza sitoki, yaani huyo ushamshinda. Wala usitumie nguvu kubwa, nguvu kidogo, ushamshinda. Maana yake kama humwezi asingepiga kelele. Akitoa sauti maana yake umeshashinda vita yenyewe. Vita umeshinda. Jamani, naomba nimalizie hapa, si ndio? Au kuna swali la mwisho ambalo haliainishiki? Amina. Huku tena, hebu tujaribu huku, tujaribishe hapa.
Naomba kuuliza shehe, kuna makanisa ambayo ukienda kuhubiri kule wana utaratibu wa kuambia watu mhubiri ametubariki sana, kila mmoja alete kitu cha kumbariki.
Uliza tu.
Kuna mahali nilienda nikaona wanalete mapapai, wanalete nini. Sasa mama mmoja akalete yai moja, na nikitoka pale nikifika nyumbani nikapata kwenye mfuko hilo yai halipo.
Sasa hiyo inamaanisha nini?
Au walikuibia? Au walikuibia?
Sijui.
Sije kama vibaka waliiba kwenye.
Lakini tukirudi nyumbani gari ilikuwa karibu ianguke. Tukitoka mahali pale. Na nikiangalia kwa mfuko nikapata yai halipo.
Inawezekana na lenyewe ilikuwa na uhai. Nikaona huku anakolipeleka huku sio salama, ikaamua lishuke kwenye mfuko, likadrop likaondoka. Inawezekana nimeona huku sio salama huku. Kwa hiyo likaamua litembee. Kaamua litembee yai.
Nina swali.
Unataka uongezee?
Naomba niulize swali lingine. Kuna historia nilipata mahali ya mtumishi, sijui ni wa Mungu ama ni wa nani, lakini alienda kuombea mtu. Alipokuombea nabii, alipoombea mtu, alipotoka pale akachanganyikiwa. Na amewaombea vizuri na akawekelea mikono juu, yeye mwenyewe akachanganyikiwa. Na kuna vitu alipewa hapo, maana aliuza maombi yake. Sasa hiyo ni vinyango alikamata ama zilimuingia au kulikuwaje hapo?
Hiyo sasa ni issue nyingine. Yaani muombeaji ndio kachanganyikiwa. Maana yake vilimzidi nguvu. Nikaona yaani hata na wewe Yesu tunamjua, Paulo tunamfahamu, wewe ni nani? Kwa hiyo wakaamua wamrejee yeye. Inawezekana walimzidi nguvu. Walimzidi nguvu. Jamani, asanteni, mimi nashukuru.
Amen. Wale wana midoli nyumbani na mapilo mingi kwa kitanda, nawaza wamepona leo. Wale ambao unanunua simu baadaye unaanza kusikia kama makelele, kuna makelele kwa masikio, umejua pale kuna kitu si ndio? Kwa hivyo upige maombi sawa sawa. Sasa kitu sijaelewa ni kwamba wale ambao wanafanya biashara wameapisha walio na makastoma wakuje, lakini wameombea bidhaa zao, wameombea bidhaa wakazifunika kwa damu ya Yesu. Wateja kweli watakuja pale tena. Yaani umeombea bidhaa ukasema hii bidhaa yangu kama ile ya Robinson naifunika kwa damu ya Yesu. Alafu sasa baadaye wale wenyewe wameshatoroka na ndio wengi.
Na ndio wengi.
Sasa umefundishwa jinsi ya kuomba na waapisha, usiwakataze wateja wangu, walete hapa hapa. Kama ni ulikuwa unawachengeza, sasa anza kuwapigisha kona wapite hapa. Sasa bidhaa zile zitakulika kweli na zina damu ya Yesu.
Hata asipokula wewe unataka ale au anunue? Anunue hata
Umejua sasa kwa nini watu wanapitanga duka fulani na pale? Unajipata unasikia ningeingia hapa niangalie kinachouzwa. Na ulikuwa umebeba pesa ya chakula. Unaingia unajipata umenunua kitu. Na ulikuwa umepanga. Ukifika nyumbani unakiangalia unashindwa, hii ni mimi nilinunua, ni ya kwenda shambani ama ni ya sokoni. Unaipima pima, baadaye unaweka chini. Unaona ikusaidii. Manake ilifanywa hivyo hivyo. Kuna vitu vimefanya ukanunua hata kama hutumii, bali umeacha nini? Umeacha hela pale. Majeshi, majeshi. Wangapi wamebarikiwa leo? Najua wale wamekuja mwisho ndio wanasikia mbona angeendelea. Kesho tuko na yeye kwa neema ya Mungu. Majeshi, majeshi.
Ningetaka sasa tusimame kidogo. Tunaye mwimbaji wetu leo, AP David, ako na wimbo leo. Tunataka tumchezee Bwana kidogo katika jina la Yesu. Naomba tusimame kidogo. Lakini wakati tunapewa wimbo, ningeomba kwanza tumtolee Bwana sadaka zetu, kwa sababu ibada bila sadaka huwa haijakamilika. Nataka tumtolee Bwana sadaka zetu. Kwa hivyo shika sadaka yako, fungu la 10, zaka ambayo umeleta kwa nyumba ya ufufuo na uzima, ndio tuweze kumtolea Mungu sadaka zetu. Mtolee Bwana, sitakubariki na kukufungulia dirisha za mbinguni na kukumwagia baraka mpaka ukose mahali pa. Baba Mungu, katika jina la Yesu, nakushukuru sana kwa ajili ya sadaka na matoleo ya kila aina ambayo tumeleta kwenye madhabahu hii inayoitwa na jina lako, jina la ufufuo na uzima. Yesu kasema, mimi ndio huo ufufuo na uzima. Ninaomba katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, vinyago vyote ambao viko kwenye nyumba zetu, kwenye maisha yetu, vya vya mataa, vya umeme, vya midoli, kupitia sadaka hii ninaigeuza iwe silaha ya kuvunja vunja kila nguvu za giza zinaochukua fedha kutoka kwetu kwa njia yoyote, zinaofanya watu wawe maskini kwa njia yoyote, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninatangaza baraka mtu huyo anapokutolea kwa moyo wa kupenda, umbariki kweli kweli, na ni katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti tuseme amen. Tumkaribishe AP David na makofi, atupe wimbo, kisha tutashangilia pamoja kwa jina la Yesu.
Amen. Majeshi, majeshi yako wapi majeshi?
Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana.
Subiri kidogo, subiri, subiri, subiri kidogo. Amen, amen. Oh, tumalize kumtolea Mungu sadaka ili tupige saluti ama tuendelee? Wacha tuendelee sasa. Tuendelee. Una saluti tu ukitoa sadaka.
Saluti majeshi. Nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Kwa msaada wa Bwana nitatenda mambo makuu, kwa maana yeye amewakanyaga watesi wangu. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndiyo jina lake. Amen.
Pole pole tu.
Haya majeshi, majeshi ya Bwana yamejipanga tayari kwa vita, nazo silaha.